Fursa hii kukushukuru wewe na kukuomba utupelekee shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Kwa ajili ya muda nimekwisha kuwapongeza, kwanza kuwashukuru sana sana ninyi nyote ambao mmehudhuria, mmeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha siku hii ya leo na ibada hii ya leo. Mheshimiwa Baba Askofu ambaye umemaliza muda wako, Dr. Alex Mkumbo, na kupongeza sana kwa kuiongoza dayosisi hii kwa kipindi cha miaka 10. Umeongoza kwa utulivu na amani, sio kama tulivyozoea dayosisi ya Kati. Naomba tumpigie makofi Baba Askofu Mkumbo. Na leo hii umekabidhi dayosisi kwa Baba Askofu Dr. Hilinti ikiwa katika mshikamano na utulivu mkubwa. Hongera sana na Mungu aendelee kukutunza katika maisha yako ya uzee. Nipende kuwashukuru sana maaskofu wenzangu kutoka dayosisi za KKKT kuhudhuria kwa wingi ibada hii na kumpokea na kumuingiza kazini askofu mpya Dr. Hilinti. Nasema baba maaskofu, asanteni sana, na ni matumaini yangu kwamba mtampatia ushirikiano wa kutosha anapoanza wajibu huu mpya wa kuiongoza dayosisi. Maaskofu, Mungu awabariki. Baba Askofu Dr. Hilinti, wingi wa maaskofu, wingi wa watu waliofika hapa ni ishara ya wazi ya umoja wa kanisa la Mungu. Na wewe kwa neema ya Mungu leo hii umeingia katika familia hii. Ni matumaini yangu makubwa kwamba utakuwa kiungo muhimu na imara sana katika kuulinda na kuutetea umoja wa kanisa la Mungu ambalo leo umewekwa kuwa mmoja wa viongozi wake wakuu. Nashukuru kusikia kutoka kwako kwamba chochote kitakachokuwa kinyume na umoja wa kanisa la Mungu utakikataa. Dayosisi ya Kati ni mojawapo ya makanisa 7 yale ya mwanzo yaliyokubaliana kuungana na kufanya kanisa moja la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hivyo sina mashaka na dayosisi hii, maana ni waasisi wa umoja, na hivyo nina hakika mna wivu na umoja ambao dayosisi yenu ilihusika katika kuanzisha, na hivyo hamtaweza kuwa sehemu ya kuona umoja huu ukichezewa kwa njia yoyote ile. Mheshimiwa mgeni wetu na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kufika. Umejionea jinsi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tunavyojipatia viongozi wetu na kuwaingiza kazini. Uwepo wako ni mwendelezo wa kuonyesha ushirikiano mzuri uliopo kati ya kanisa na serikali, na tunaendelea kuahidi na kumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kumpa ushirikiano wote katika yale malengo mazuri na makusudio mazuri aliyonayo kwa maendeleo ya nchi yetu. Naomba kutaja neno moja tu, pamoja na kukiri ushirikiano mzuri ulioko kati ya serikali na kanisa, na serikali pia kutambua mchango wa kanisa katika nchi yetu. Ningeomba sana, kuna mahali ambapo kuna kaukakasi. Ametaja baadhi mambo ya kodi, Baba Askofu mpya Dr. Hilinti, lakini kuna jambo ambalo mimi nafikiri sio la afya sana, na huenda hata haya mambo ya kodi yanayoelemea sana vituo vya kanisa letu na hata kunyima kanisa kufanya utume wake wa uinjilisho na kuhudumia watu wa Mungu, ni jambo ambalo linaelekea kupotosha nafasi ya dini, ya mabaraza ya dini, iwe ni TEC, iwe ni KKKT, FPCT, lakini hata BAKWATA, yani dini zetu hizi mbili za Kikristo na Kiislamu, pale ambapo Na ninyi wanasiasa mmeanza kuingia kujaribiwa kuichukulia dini kama taasisi isiyo ya kiserikali, kwa maana ya kuilinganisha dini na vyombo hivi vikuu vya dini katika nchi yetu kama ile inaitwa NGO au shirika lisilo la kiserikali. Naombeni msijaribiwe katika kutreat dini, iwe ni kanisa, iwe ni BAKWATA, msitreat kama NGO. Kanisa linabaki kuwa kanisa. Kanisa ni kanisa. Dini ina nafasi yake katika jamii. Nasema hivyo kwa sababu kuna sheria zinaelekea kutungwa sasa ambazo zinataka kuweka dini zetu katika kapu moja na mashirika yasiyo ya kiserikali. Naombeni kwa jina la Mungu mkaangalie vizuri jambo hilo. Angalieni vizuri jambo hilo. Dini ina nafasi yake ya muhimu kabisa katika jamii yoyote na katika jamii ya Tanzania. Mheshimiwa RC, kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, napenda kuipongeza serikali kwa jitihada zote zinazofanyika chini ya uongozi wa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili kuwaletea maendeleo wananchi. Pamoja na kwamba tunajua bado tunazo changamoto nyingi, tunaona wazi juhudi kama ulivyotaja hata katika hotuba yako zinazofanywa na serikali katika kutatua changamoto hizo. Tunapenda kuwapongeza sana kwa hilo. Tumeona siku za hivi karibuni pia imeibuka changamoto mbalimbali, baadhi amegusia Baba Askofu, lakini changamoto ya umeme na maji. Maji safi na salama maeneo mengi ya nchi yetu. Tunaiomba serikali yetu iweke nguvu katika kumaliza tatizo hili, maana nyakati hizi bila umeme, bila maji ya uhakika, kuzungumzia jambo la maisha bora na maendeleo kwa taifa linakuwa jambo gumu sana. Ukanda wa kaskazini wa nchi yetu umekumbwa na ukame usiokuwa wa kawaida mwaka huu. Tunaona watu katika maeneo mbalimbali, hata ukisafiri kutoka hapa kuanzia Babati kuendelea kule mbele kwenda Arusha, Moshi, Same, unaona jinsi watu wanavyohangaika katika maeneo hayo kutafuta maji ya kunywa. Tusiseme mambo ya mifugo, mifugo Mungu asaidie tu. Maana yake tunaomba sana serikali itupe jicho katika hali hiyo, watu wapate maji ya kunywa. Lakini sisi kanisa na viongozi wa dini, niombe sana tumwombe Mungu kipekee, ukame huu usiendelee. Mungu ashushe neema yake ya mvua. Baada ya shukrani hizi, niombe pia ombi langu kwa Watanzania, ombi langu kwa Watanzania wote. Kuna msemo huu umejitokeza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sishangai pia kwamba ni Mheshimiwa Rais ndiye aliyosema kwamba tuwe tunasalimiana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uliposalimu hapa, nafikiri kama ulikuwa unasikiliza sawa sawa, viongozi wa dini hapa response yao haikuwepo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu salamu hii ina ukakasi. Ina ukakasi. Tunaposalimiana, neno kubwa ni kutakiana salama, kutakiana amani. Amani yetu inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mungu tu.
Na ndio mafundisho ya dini zote. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Sheikh, upo. Ndio maana yake. Salamu ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Shalom. Amani ya Bwana, amani ya Mungu iwe nanyi. Ninakusalimu, ninakutakia amani, amani itokayo kwa Mungu. Na ninyi viongozi wetu wa serikali mnatuomba tuombee nchi yetu iwe na amani. Kwa maana gani? Watumishi wa Mungu, ombeni Mungu ashushe amani. Sasa salamu hii inakuwa kama nchi yetu ya Tanzania ndiyo yenye uwezo wa kutupa amani. Tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Amani yetu kuna mahali inatoka, akijalia Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha amani yetu. Tusipuzie hata kidogo jambo hili, kwa sababu naamini Watanzania ni waumini wa dini mbalimbali. Tusiingie katika jaribu la tunasema kuiungisha, kuifanya muungu nchi yetu. Sipuzii nafasi ya taifa kama taifa kulinda amani, lakini kutokudharau chanzo cha amani. Wote tunahusika katika kuilinda amani ya nchi yetu, si ndio hivyo? Lakini amani ambayo lazima tumwombe Mungu atupe. Ninashukuru. Najua Mheshimiwa Rais pale mwanzoni alisema nitasema hivi, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ninyi mtaitikia, kazi ifanye nini? Iendelee. Lakini katika mazungumzo na Mheshimiwa Rais amepokea ujumbe huu tulipokaa na viongozi wa dini, na kama umemsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais wetu, moto yake inakuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ili la kutakiana salama libaki kwa huyo ambaye ndiye chanzo cha salama, na hakuna litakaloharibika katika hilo. Sasa ninajua viongozi wengi na hata Watanzania walio wengi na ni wanasiasa mmeshika lile neno ambalo rais alisema katika hotuba yake ile ya mwanzo, lakini rais yeye ameshabadilika. Yeye anasema tu akianza sema mbele yenu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Hili la kusema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, naomba kwa unyenyekevu wote na kwa ushauri kama kiongozi wa dini, hilo tuliache. Hilo tufanye nini? Mahali iliko. Bwana asifiwe. Profesa Mkumbo, rafiki yangu, na hiyo hapo ungesema we shall never never deify anything, not even our country. Nafasi ya Mungu ibaki kuwa nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni wote na nawatakia baraka za Mungu. Asanteni. Tunashukuru.